Hadi wa 5.
I would like us, as we get ready for the word to be read, I would like ushers, I don't know how people are seated, but make sure chairs are well occupied, please.
Tunapojiandaa kusoma neno, hakikisha ya kwamba umesonga kwa kila kiti ambacho hakina mtu mbele yako.
Please.
Kiti ambacho hakina mtu mbele yako, hakikisha umeketia hicho.
I wouldn't want a situation where the guest is coming to tell you, move, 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 move.
Sitaki hiyo hali ambayo mgeni sasa ndiye anakuambia usonge. Angalia kiti kilicho mbele yako, kama ni kitupu, songa.
Ushers, where are you? Go and tell them to move. You have the powers.
Waambie wasonge. Ukiona kiti mbele hakina mtu, songa kwa hicho kiti.
Please. Let's save time. Are we there? Genesis chapter 4.
Mwanzo sura ya 4.
What is he saying? Read for us. Yes. Who reads for us, please?
And Abraham knew his wife, and she conceived, and bare Cain.
Is that Abraham? Check it.
And Adam knew his wife, and she conceived, and bare Cain,
Uh-huh. And she conceived and bare Cain and said,
and said, I have gotten a man from the Lord.
I've gotten a man from the Lord.
Nimepata mwanamume kutoka kwa Mungu.
And she again bare his brother Abel.
And Abel was born.
Abeli akazaliwa.
And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of ground.
A tiller. Go ahead.
And in the process of time, it came to pass that
The process of time, yes.
Na baada ya muda
Cain brought unto the Lord fruit of the ground.
Cain brought to the Lord fruits of the ground.
Kaini akaleta matunda kutoka kwa ardhi,
To the Lord. He gave to the Lord.
toa kwa Bwana.
And Abel also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof, and the Lord had respect unto Abel and his offering.
The Lord received the offerings of Cain. The offerings of Abel.
Bwana akapokea sadaka za Abeli.
Abel, uh-huh.
But unto Cain and to his offering he had no respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell.
Thank you.
Asante.
Next time as you read, you stand. It's important. Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Before I went to Nakuru,
Kabla niende Nakuru,
I taught you something on the power of giving.
niliwafundisha kitu kuhusu nguvu ya kutoa.
And I taught you from the book of Malachi,
Niliwafundisha kutoka kwa kitabu cha Malaki,
and we saw some few benefits that come as we pay our tithes.
na tukaona manufaa yanayokuja tunapolipa zaka,
That God will open the windows of heaven,
kwamba Mungu atafungua madirisha ya mbinguni,
and God will rebuke the devourer,
kwamba atakemea mharibifu,
and God will make sure that the enemy has no authority over you.
atahakikisha ya kwamba adui hakukaribii na hana ruhusa juu yako.
Now, we are seeing something in Genesis chapter 4.
Na tumeona sasa kitu kutoka kwa Mwanzo sura ya 4,
And for me, this is very critical,
na hii ni muhimu sana.
because we are seeing in Genesis that even from the beginning, giving was there.
Na tumeona kwanza kwa mwanzo ya kwamba kuanzia mwanzo kulikuwa na kutoa.
From the beginning, giving has been there.
Kuanzia mwanzo kutoa kumekuwa.
There are those who fight giving.
Kuna wale upinga kutoa.
There are those who say Giving is not allowed.
Kuna wale wanasema kutoa hakuruhusiwi.
I know it's hard for something to leave you to somewhere else or to someone else.
Najua ni vigumu kitu kukuondokea kwenda kwingine.
But that does not mean that giving is bad.
Haimaanishi kwamba kutoa ni mbaya.
We can see here there are two brothers,
Tunaona hapa ndugu wawili,
one called Cain, another Abel.
mmoja kwa jina Kaini, mwingine Abeli.
Cain brought what he thought is good to give to God.
Kaini alileta kila aliona ni kwamba ni chema kutoa kwa Mungu,
And Abel also brought.
na Abeli pia akaleta.
The Bible says, and the Lord had respect for the offerings of Abel.
Akasema Mungu aliziheshimu sadaka za Abeli,
But that of Cain, he did not.
lakini ile ya Kaini hakuheshimu.
Please, I'm here to tell you, child of God,
Niko hapa kukueleza mtoto wa Mungu,
if you don't embrace the principle of giving,
usipokubali kanuni ya kutoa,
God has no respect for anything else you think you are doing.
Mungu hana heshima kwa chochote kile unachokifanya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Church, answer me.
Nijibu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Giving makes you to be a friend of God.
Kutoa kunafanya uwe rafiki wa Mungu.
We saw it in the life of Abraham.
Tuliona kwa maisha ya Ibrahimu.
Abraham gave until God called him his friend.
Ibrahimu alitoa mpaka Mungu akamwita rafiki yake.
David gave until God called him his friend.
Daudi alitoa mpaka Mungu akamwita rafiki yake.
Solomon gave until he made all his enemies his subject.
Sulemani alitoa mpaka akafanya adui wake wakamsujudia.
Are we together?
Tuko pamoja?
Answer. Are we together?
Tuko pamoja.
The giving of Solomon,
Kutoa kwa Sulemani
the attention of God.
ilifanya Mungu amwangalie.
It made God to recognize Solomon.
Ilifanya Mungu amtambue Sulemani.
And God said to Solomon, because you did not ask for wealth or the life of your enemies,
Na akamwambia Sulemani, kwa sababu hukuuliza mali ama uhai wa adui zako,
he said, all those I will give to you.
hayo yote nitakupa.
Your enemies will be your subject.
Adui zako watakusujudia.
Are we together, church? So a child of God must have this heart of giving.
Kwa hivyo mtoto wa Mungu lazima awe na moyo wa kutoa.
I was in Nakuru. This is what happened.
Ilitokea
When I asked for people to pay for where I was staying,
wakati niliuliza watu walipie kule ambako nilikuwa nalala,
two people
watu wawili
took care of it. And they were women.
walishughulikia hiyo, na walikuwa ni wanawake.
What happened?
Nini iliyofanyika?
One gave money for one day.
Mmoja alitoa pesa ya siku moja,
The other one came and told me, Pastor, she will take care of the rest of the days.
na mwingine akaja akaniambia kwamba yeye ataangalia hiyo yote iliyobakia.
And it was coming to the one she will pay will be 27,000, and the other one was to pay 3,000.
Na yule gharamia ile iliyobakia ilikuwa ni 27,000 na mwingine 3,000.
And that was how the bill was cleared.
Na hivyo ndivyo hiyo deni lilipo.
And the same woman,
Na huyo huyo mama
each time I asked for any other money, she was there.
kila wakati nikiuliza pesa zozote alikuwa anatoa.
The first day I entered, I asked for people who can give 10,000 each. She was amongst them who came out.
Siku ya kwanza niliingia nilisema kama mtu anaweza toa 10,000 na alikuwa mmoja wao.
Another time, the same.
Wakati huo mwingine pia
On Sunday, the same.
Jumapili hivyo hivyo.
But after the bishop of the church told me that I see this woman,
Ndio bishop wa kanisa akaniambia huyu mama
she's the one who roofed their church for them.
yeye ndiye aliwajengea kanisa, ndiye aliweka paa kwa kanisa,
She roofed the church. Even the windows, very nice windows, like this one, the shape of this one.
hata madirisha mazuri sana, mazuri kama hayo ya jirani.
She took care of the windows.
Alisimamia madirisha
And he told me she's She's one of his strong supporters.
Anasema akawa ni mmoja ya wale ambao wanayosimama naye wenye nguvu.
Now, with all that she gave and she's still giving,
Na kwa hiyo yote alitoa na bado anatoa,
God continued to bless her.
Mungu aliendelea kumbariki.
I know here I don't disturb you when it comes to money.
Sijui hapa, najua hapa siwasumbui kuhusu pesa,
But it doesn't mean that I'm doing you well.
lakini haimaanishi kwamba nawatendea wema.
Eh?